Hata leo chukua bomba yako ile fungulia hapo na matope pale, cheza tujigaragaza, watu kujigaragaza kabisa, ukirudi yanaondoka yanaondoka, unagaragaza tena, ukirudi yanaondoka yanaondoka. Ndio wengi sana wanadhani Mungu yuko hivyo, hayuko hivyo. Kama ambavyo wazazi tumerithi tabia ya kimungu ya mtoto, kama umemuonywa mara nyingi harudii, huwa tunasema wewe nishakwambia juzi hukusikia, jana hukusikia, leo nakuchapa. Si ndio tunafanya hivi? Tabia hiyo tumeitoa wapi? Ni asili ya Mungu. Bwana kisha kusamehe, sema amina. Anahitaji wewe sasa uhakika uhakikishe unajilinda, hufanyi uovu kwa kukusudia. Kwa hiyo ili urudi kwa Roho Mtakatifu tena aje kwako, lazima uwe ujifunze kuwa ni mtu wa toba. Jamani amina, jamani amina. Sifa ya toba ya kweli nyingine ni kwamba kuchukia kilichofanyika na kukusudia kutorudia. Kuchukia kilichofanyika, yaani kama kuna dhambi umeifanya wewe mwenyewe ichukie, kasirika, na ndani ya moyo wako liwepo kusudio la kwamba kwa kweli sitarudia kosa hili tena mbele za Mungu wangu, sitamtenda dhambi Mungu tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Chukia kile ulichokifanya, lakini huu usanii kwamba nitafanya alafu nitaenda nitatengeneza. Sikilizeni Mtanzania leo ya kwamba Mungu wetu hayuko hivyo. Anaachilia rehema kwa mipaka yake, anaachilia neema kwa mipaka yake. Tunapofanya kwa mazoea ya kwamba nitaenda kutengeneza, Mungu anafunika, anaziba masikio yake, hawezi kusikia tena, na mwisho wa siku tutaondoka hatuko salama. Bwana asifiwe. Nipata kushuhuda moja, kuna kijana mmoja nasikia aliokoka, akawa anaishi maisha fulani hivi, maisha tu ya uzizi uzizi, washerati, misengenye sengenye, mambo mengi mengi tu ya kujichanganya changanya fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kujichanganya changanya fulani hivi. Yule kijana akafa. Alipokufa waliitwa wachungaji wengi wengi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wengi wakaomba naye wakati anaumwa pale kabla hajafa, wakaomba naye pale, baadaye akafa. Watu wengi wakasema kwa kweli huyu kijana ana neema. Yaani kama watu wana bahati ni huyu kijana amefia mikononi mwa wachungaji wengi. Lakini huyo mtu aliyekuwa anashuhudia, Bwana alipomuonyesha kuzimu, alimuona yule kijana yuko kule, akajiuliza, mbona wachungaji walimuombea? Toba ni ya mtu binafsi, ni ya machozi yako kwa Mungu, ya kukusudia kwamba hiki nilichokifanya nimemkosea Mungu, na ukichukie na uwe na kusudio la kutorudia. Tunaishi maisha ya hatari sana wapendwa. Wengi tumejichanganya na mengi, tunajidanganya kwamba nitatubu. Tumekuwa na toba za mazoea hapa, tunarudia yale yale. Sikiliza, Mungu akishamsamehe mtu, vinginevyo labda sasa ateleze bahati mbaya sana, akili yake haikuhusika. Hapo ndipo anaweza kalia, kama nilivyosema kwamba pale lazima iwepo huzuni ya moyo ya kwa nini nimefanya. Lakini ya pili, lazima uchukie lile jambo kwamba kwa kweli nimefanya hili, silipendi, na kwa kweli siko tayari kurudia tena. Mungu akiona vilindi vya moyo wako anaweza kukurudia tena mara nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee kitabu cha Mithali, Mithali oh rabashi. Mithali 28:13. Mithali 28:13, tusome haraka haraka.
Mithali sura ile ya 28 na mstari ule wa 13.
Ndio.
Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Basi isha hapo. Anaposema aziungamaye na kuziacha, tafsiri sahihi inasema anayeziungama na kuwa na kusudio la kuziacha.
Jamani, haya mambo yalikuwa ya zamani pale kwenye dini kule. Unaimba Jumatatu ule mfutio kwa shuleni. Bwana asifiwe sana. Jumapili unaenda kwa padri unafanya nini? Unaungama. Hiyo Jumapili hiyo. Jumatatu tena wakilakala kama umelabili ya mbali. Unarudi tena kwa padri unafanya nini? Unaungama. Unakuja tena. Ile haikuwa toba. Ni kwenda kujieleza, sawa? Toba ya kweli. Anasema yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, ila aziungamaye na kuziacha. Pale anaposema kuziacha ni yule mwenye mwelekeo kutorudia tena, huyo ndiye anapata rehema mbele za Mungu. Tunaelewana Watanzania eh? Ungempa Yesu makofi mengi. Unajua watu hawachangamki, walitamani labda nitasema utakuwa chua. Leo nataka tujifunze ili kukusaidia kurudisha tena Roho Mtakatifu ndani yako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la pili la jinsi ya kurudisha ushirika na Roho Mtakatifu ni utii. Sema utii. Sema utii. Sema utii. Unajua Roho Mtakatifu anahuzunika, sawa eh? Mwambie jirani yako Roho Mtakatifu anahuzunika. Tumekuwa sio watii wa vitu vingi. Ndio maana Roho Mtakatifu anafika tu ameugua ndani yako, mwishoni amekuacha. Anasema na wewe mara nyingi hutii. Ametumia watumishi hata wa Mungu hapo, wazee wa kanisa, mchungaji kuagiza jambo fulani, hutii. Anasema huyu jamaa huyu mimi naona sifai kukaa moyoni mwake huyu. Ndio maana anafanya nini? Anakuacha. Ukitaka kutengeneza ushirika wako tena, jifunze kusikia sauti ya Mungu na kuheshimu na kutii. Kwamba hili ni la Bwana, Bwana amesema hili, wacha nilitende, nimheshimu Mungu wangu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ukijifunza mazingira ya aina hiyo, Roho Mtakatifu anaweka makao kwako. Amekuacha kwa sababu umekuwa mtu wa kupuuza puuza vitu. Vinaelezwa hapo vingine vingi. Vingine anasema na wewe binafsi kwa sauti, anasema na wewe kwa njia ya neno lake, lakini hutii. Yesu akasema hivi, kitabu kile cha Luka sura ya 6:46 anasema, kwa nini na kwa nini mnaniita Bwana Bwana wakati hamuyatendi yale niliyowaamuru? Kwa nini? Ni swali hilo, ni swali. Kwa nini mnaniita Bwana Bwana? Maana yake anahuzunika kama hatutii yale ambayo anasema. Kwa hiyo nataka nikusaidie mpendwa hapa, ili utengeneze ushirika tena Roho Mtakatifu, jifunze kutii sauti yake. Biblia imesema kutii ni bora kuliko dhabihu. Roho Mtakatifu ameondoka ndani yetu kwa sababu tumekuwa watu wa kupuuza maagizo yake. Tumekuwa watu wa kupuuza sauti yake. Amefika hatua kuchoka wewe, hawezi kukaa ndani yako kwa sababu sio mtii, kwa sababu husikilizi na kuheshimu sauti yake. Mwambie jirani yako, jifunze utii kuanzia leo, ili Roho wa Bwana aendelee kukaa ndani yako. Sema amina. Utasoma Yakobo 4 mstari wa 7, anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Mungu anataka utii, wapendwa. Sawa eh? Mnanielewa watumishi wa Mungu? Mungu anataka tumtii. Tunapomtii kwanza tunaendelea kudhihirisha imani kwamba tunamwamini kwamba yupo. Watu ambao ndani yao wamefurika Roho, ndani yao wana ushirika na Roho. Haleluya! Yesu hanyakui majengo, Yesu hanyakui maaskofu, Yesu hanyakui wazee wa kanisa, Yesu hanyakui wachungaji, ila mwamini yoyote ambaye ameishi vizuri, ana ushirika na Roho Mtakatifu, ile nguvu aliyonayo ndani ndiyo itamfanya aweze kuchomoka. Haleluya! Sema amina kwa jina la Yesu. Siku ile watu watakuwa wanauliza, na kipimo cha kwamba wewe umeachwa ni watoto. Bwana asifiwe. Watoto ukianza kuwaona hawapo, ulikuwa umelala pamoja kwenye neti, katoto hakapo, ujue wewe umefanya nini? Umeachwa. Ni jambo ambalo tunahitaji kama kanisa kuwa makini. Najua una mipango mingi, najua unatamani Mungu akufanikishe kwenye miradi yako si nini, lakini naomba utambue leo, asubuhi ya leo, kwamba wanadamu tunapita na tunaishi kwenye dunia ambayo sasa hivi hatupaswi kuishi na wokovu wa mazoea. Tunahitaji kumtaka Bwana na nguvu zake. Tunahitaji tuwe na maisha ya utakaso. Tunahitaji kuwa na maisha ya kumlingana Bwana, ili wakati wowote ukitwaliwa uwe na sehemu ya huo unyakuo. Sema amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Jamani, Bwana apewe sifa. Haleluya. Unyakuo wa kanisa utatisha. Watu watakuwa wanapita wanauliza. Familia zinalalamika, mbona familia yangu mimi sioni? Watoto wangu siwaoni. Utakwenda unasema ngoja nikaangalie kanisani, unamkuta mchungaji alikuwa amejichanganya, yupo naye kaachwa. Bwana asifiwe sana. Siachwi mimi kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Utatembea unaenda unawakuta washirika wapendwa wako nao wanashangaa, hata mimi mwanangu simuoni, sioni. Mnaanza kilio. Na kipindi hicho sasa, baada ya kanisa kunyakuliwa, litakuja ni kipindi kigumu mno ambalo mpinga Kristo ndiye atakaye anatawala dunia miaka 7. Bwana asifiwe sana. Miaka 7. Hapo sasa itabidi upambane uweze kujiokoa na hiyo miaka 7, uwe ni sehemu ya ufufuo huu. Utaweza leo kama unaomba tu kuja kanisani, kama jambo dogo linakukwaza mpaka unaacha na wokovu kwa ndoa, kwa maisha tu ya kukosa chakula, huna habari na wokovu, utaweza wewe miaka 7 ya mpinga Kristo? Mwambie jirani yako, utaweza wewe? Maana utakuwa ni wakati huo unaulizwa, je, unamkana Yesu? Ukisema hapana, wanatoa mkono mmoja. Wanakuuliza tena, unamkana Yesu? Hapana, piga mkono mwingine. Wana misumari, wana kama mikuki, wanapiga hapa mpaka unatokea huku wa moto. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimkubali ndio utapata ile namba ya 600 ngapi? 66. Kwa hiyo tunahitaji kazi ili tuwe ni watu wa unyakuo wa kwanza. Maana ukishaachwa, kwa hiyo kupona kwako upambane na utawala ule wa mpinga Kristo, kupambana mateso yale ya miaka 7, hutaweza. Nakumbuka kipindi hicho Roho Mtakatifu hayupo. Hakuna kwamba niende kwa mchungaji nikafarijiwe, haipo, makanisa hayapo. Tukazane watu wa Mungu, tuwe katika unyakuo wa kwanza. Nipo hapa kuwakumbusha. Bwana asifiwe sana. Sipo tu hapa kukwambia utapata gari sawa, lakini kama utaachwa lina maana gani hilo gari? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Dhamana yangu ni kukumbusha kanisa kwamba pamoja na mambo yote, lakini lazima tujue kwamba nyakati na majira si rafiki sana. Maisha tuliyoyazoea hayo tukae kando. Yesu anarudi. Dalili zote unaposikia vita, si Israeli si na Irani nini, yalinenwa kwenye Biblia hayo yanamleta Yesu si muda mrefu. Sema amina ya kutosha. Sema amina ya kutosha. Mimi naamini hapa wote tunanyakuliwa hapa wote hapa. Ndio maana Mungu anatupenda, ameleta maneno haya. Sema amen. Sema amina katika jina la Yesu. Wangapi wako tayari unyakuo wa kwanza? Wangapi wako tayari unyakuo? Haleluya. Lazima tunyakuliwe. Na Biblia imesema parapanda italia wapi? Pale angani. Na watakaoisikia ni watu ambao wako connected na mbingu. Ni watu ambao wanatembea vizuri na Bwana, ndio watasikia hiyo parapanda. Kama ni mtu umejichanganya, hautasikia ile parapanda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale malaika akamwambia, huyu Yesu mnayemuona akienda hivyo, kwa jinsi hiyo hiyo atarudi tena. Jamani, amina. Hebu naomba nisomee kitabu cha wa Tesalonike. Tesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 4:16 mpaka 18. Ili tukatoke kipengele hiki, niende sasa nikafundishe jinsi gani unapoweza kutengeneza ushirika na Roho Mtakatifu kwa upya tena.
Wathesalonike
Wa kwanza sura ya 4:16 mpaka 18.
wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 18.
Mpaka 18. Ndio.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Ndio. Yes.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo kutakuwa pamoja na Bwana milele.
Sisi ndio. Makofi mengi kwa Yesu. Yes.
Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Uhalisia wa kitu kinachoweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajikita kwamba sisi tuliosalia, ukiachana watu ambao wamekwisha lala mauti, tutanyakuliwa kwenda kumlaki nani? Bwana mawinguni, na tutakaa na Bwana milele. Hatutakumbuka mateso, hatutakumbuka shida, hatutakumbuka vilio, tutakuwa na Bwana milele. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo umeona ushahidi wa unyakuo wa kanisa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini pointi yangu nilikuwa nazungumza habari hapa, nilikuwa nataka nikupe picha halisi ya kunyakuliwa kwa kanisa. Pointi yangu ni kwamba Roho Mtakatifu ndiye mhusika wa moja kwa moja ya kufanya wewe uweze kunyakuliwa. Sasa asilimia kubwa ya watu, ilikuwa juma ngapi? Saa 5 nimeomba awamu ya kwanza, ilikuwa na saa 5:27. Nilikuwa nimekaa fulani nimetulia hivi. Roho Mtakatifu akawa ananiambia sana kwamba kuna mambo madogo madogo sana, hasa kutokusamehe. Ndio alisema kwa sauti hiyo, ndipo kutawafanya watu waachwe, wasinyakuliwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pointi yangu, twende pointi ya pili, jinsi ya kurejesha upya ushirika na Roho Mtakatifu. Sema ushirika na Roho Mtakatifu. Ushirika na Roho Mtakatifu. Jinsi ya kurejesha upya ushirika na Roho Mtakatifu. Sema jinsi ya kurejesha upya ushirika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni somo nimefundisha mara nyingi sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu kama ambavyo mnafahamu ni Mungu, ni nafsi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ambaye anakaa ndani yako. Sasa Roho Mtakatifu ana kawaida ya kumwacha mtu kutokana na mazingira na mwenendo anaoishi, anaondoka, anakuacha kama ulivyo, ambalo leo ni janga la dunia. Watu wengi wamo kwenye ibada, wamo wanatumika, lakini ukweli walishapishana na Roho Mtakatifu, walishaachana na Roho Mtakatifu, jambo ambalo ni la hatari sana kwenye maisha ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe mambo ya kufanya ili kutengeneza tena ushirika na Roho Mtakatifu ambao umevunjika. Kinyume cha hapo hauko salama. Roho Mtakatifu amekwisha kukuacha. Sasa unamrudiaje? Unatengenezaje naye ushirika? Ndilo somo ambalo natamani masikio yako yawe hapa, kwa sababu baadaye nitaita watu hapa na Bwana atakuingilia tena kwa upya kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna watu mnasikiaga toka mmeokoka, mnasikia kunena kwa lugha, lakini mnasoma tu kwenye Biblia. Wewe hujanena kwa lugha, kilichobaki ni mazoea, lugha ya kukariri, kwa sababu kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu hawezi kuingia kwa kila mtu, hawezi kukaa kwenye kila moyo. Lazima kuna asili yake inayoweza kumfanya Roho Mtakatifu akae ndani ya mtu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna maisha ambayo tunaishi, kuna mambo tunayofanya yamemfanya Roho Mtakatifu atuache, na ndio maana unahisi ukame kwenye ibada, unahisi bubujiko halipo, unatamani ujilazimishe, lakini hamna, ni mkame. Wakati wengine wanafurika mpaka wanatoa makamasi, wewe upo tu ni mkame. Nataka nikusaidie leo hii ya kwamba una nafasi ya kutengeneza ushirika mpya na Roho Mtakatifu, na ibada zako hazitakuwa za kawaida tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Utamwabudu Bwana, yaani utabubujika kwa namna ya tofauti. Utasikia raha ya wokovu, utasikia raha ya kuokoka, utaiona nguvu iko ndani yako. Na hata kama kuna mambo yamejificha, ni nguvu za giza, ni mashetani, uchungu, kutokusamehe, hakuna namna. Ruhusu Roho Mtakatifu.
Uchafu ndani leo. Bwana asifiwe sana. Una uchungu wewe, yani toka Januari kumewaweka watu. Nataka nikwambie leo muweke Roho Mtakatifu. Ana uwezo wa kuondoa shida hiyo. Anaweza kuondoa kila hicho, akaondoa hata kama kuna manguvu ya mashetani ndani ya mwili wako. Yesu, Roho Mtakatifu ni moto, akiingia kwa mtu anasafisha kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ushirika na Roho Mtakatifu ndilo jambo la msingi sana kwa mwamini, na amekwisha kuacha, unarudije tena? Sasa kuna mambo kama matano, nitaenda haraka haraka, mambo ya kufanya ili kurenew, kurudisha ushirika wako wewe ambao ulikuwepo mwanzo, lakini kwa namna moja ama nyingine huoni ushirika na Roho Mtakatifu tena, huna ushirikiano tena, umebaki na uokovu wa mazoea, umebaki na Ukristo tu. Kumbuka Biblia imesema yoyote asiye na Roho wa Bwana huyo si wake. Ili uwe na nembo au muhuri kwamba wewe ni mali ya Kristo, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Sema amina. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, wewe ni mali ya EAGT, mali ya TAG, mali ya FPCT, kwa sababu unaingia mle na unatoa sadaka, lakini sio mali ya Bwana Yesu. Kama hujachukia, punga mkono namna hii kwa makofi. Unafikiri kwa nini unaombaga dakika 5 alafu miayo? Unaangalia unadhani kama umeomba dakika 20, ukiangalia umeomba dakika 6. Haleluya. Kila ukijitahidi hamna. Piga magoti, omba omba, Baba katika jina la Yesu, tena nini nini? Chungulia yaani ndo dakika 7 umejitahidi, miayo umechoka. Leo utapokea nguvu itakayoleta divine connection. Utaanza kupiga magoti hata masaa 3, hata uchoki, zinapigwa masaa 3. Unainuka hivi unaona kama umeomba dakika kadhaa, kumbe masaa 3. Hiyo nguvu ndio tunahitaji kanisa leo, mpokee kwa jina la Yesu. Sema amina. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapokuwepo, unakuwa tishio kwa mashetani, unakuwa tishio kwa wanga, unakuwa tishio kwa wachawi. Haleluya. Roho nani? Mtakatifu. Huyo ndiye atakufanya wewe unyakuliwe, asikudanganye mtu yoyote. Tumika ufanyavyo. Kama hauna ushirika na Roho Mtakatifu ambaye ndiyo sumaku ya kunasa mawingu angani, nataka nikwambie utaachwa tu. Jamani, Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la kwanza, nitafurahi sana kwa wale watakao kuwa wanaandika, na baadaye nitawaita hapa vijana na watoto wote ambao ndio siku yenu leo. Nataka mtachukua viti dakika 5, vyote viwe nyuma kule, vyote mko wengi. Yaani kila mmoja alipokalia kitu hicho, nikisema msimame, chukua kiti weka kule. Tunataka kudhihirisha nguvu ya Roho Mtakatifu hapa leo. Na watu nataka nikwambie mtafurika kwa namna sio kwa ya kawaida leo. Sema amen. Wewe nitakufundisha cha kufanya leo hapa. Haleluya. Sasa jinsi ya kurejesha ushirika na Roho Mtakatifu, ya kwanza ni toba ya kweli. Sema toba ya kweli. Sema toba ya kweli. Rudia tena, toba ya kweli. Toba ya kweli. Hakuna mlango wowote unaweza kumruhusu Roho Mtakatifu aingie kwako kwa mambo mliopishana kama hautatengeneza naye. Bwana asifiwe. Toba ndiyo mlango wa Mungu kukusogelea wewe, wa kutengeneza ushirika naye. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2, Matendo ya Mitume 2:38 mpaka 39, nisomee mtumishi wa Mungu Alex pale.
Pili na ule mstari wa 38 na 39.
Yes.
Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamujie.
Hapo hapo. Anasema tubuni. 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 Bila toba ya kweli Mungu bila toba. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa nataka niweke mkazo hapa. Ndio maana nasema toba ya kweli, kwa sababu utafiti wangu niliofanya, kuna mizaa mingi inafanyika ya kufanya dhihaka kwa Mungu. Leo watu wamefika hatua wana plani kufanya mabaya, eti nitatubu. Bwana asifiwe. Eti nitafanya nini? Nitatubu. Hakuna kitu kama hicho. Uliokoka, acha mchezo wa kujichanganya na dhambi, pasi kujidanganya kwamba nitatubu. Neema ya Mungu ikishatolewa kwa mtu, Bwana asifiwe, ikishafungwa hakuna rehema tena, hakuna msamaha tena, hasa dhambi za makusudi. Akili yako inatambua. Tunaelewa watumishi wa Mungu? Maana kuna tabia hasa vijana vijana hawa, anasema mimi dada simuachi, nitatubu. Hivi kwako wewe lazima uwe na kiu naye, uwe na shauku. Leo watu wengi hawana shauku na ujazo wa Roho Mtakatifu, hawana kabisa. Tumezoea Ukristo wa level hii hii, hatumuhitaji Roho Mtakatifu tena. Watu, historia inasema kuna watu walisafiri mpaka kwenda nchi za nje, lengo aombewe na mtu fulani ajae Roho Mtakatifu. Leo kanisa la leo tumezoea tu mapambio ya kawaida, tumekuwa wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Unaposikia kwamba kina Paulo watu wanaandamana, wanasema hawa walioupindua ulimwengu wamefika nako huku, walikuwa na nguvu ya Mungu ndani yao, nia, shauku. Ndio maana Yesu kaita wote, jamani, naomba tupite mbele ya mtu mwingine, anakuja anakuja amesema tu. Bwana asifiwe sana. Huwezi kutengeneza ushirika Roho Mtakatifu, yani uwe na shauku ili mimi maisha ya mpaka lini? Natamani bubujiko Bwana, nijaze na mimi na kuhitaji moyo ule. Mungu akiuangalia anasema na huyu ametengeneza moyo wake, mimi nifanye makao, ananihitaji. Shauku ya kumhitaji, uwe na nia. Petro akauliza, je, mlijazwa Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakasema hata kusikia. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 19 wanasema hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Akaanza kuweka mikono yao, wanapokea nguvu. Kwa nini? Walikuwa na shauku ya ujazo, walikuwa na kiu ya Roho Mtakatifu. Kanisa la leo hatuna shauku, tuna shauku ya kutajirika, tuna shauku na magari, tuna shauku na biashara kubwa, hatuna shauku na uhai ndani yetu. Bwana asifiwe. Mpaka ufungue moyo wake kusema kwa kweli mimi, na hata leo hapa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifika tukasema mchungaji, nikikuita hapa leo nataka nijaze Roho Mtakatifu. Nimechoka. Huwa nasikiaga watu wananena kwa lugha. Huwa nasikiaga siku nani mpenyo wa kiroho. Leo nataka unijaze. Ukiwa na ile nia, unamhitaji. Unasahau tabu zako zote, unasahau mateso yote, kwamba niko kwa mfalme wa falme hapa, nipo karibu na mzee wa siku. Unamuona kama yuko hapa. Nataka nikwambie, hautaona nguvu ilikotoka, itakufunika. Piga Yesu makofi na vigelegele. Bwana asifiwe. Wangapi wana kiu na Roho Mtakatifu? Wangapi wana shauku na Roho Mtakatifu? Kama una shauku leo hapa, nitakuelekeza cha kufanya. Utapokea nguvu mpya leo hapa. Sema amina kwa jina la Yesu. Hiyo utatembea kifua mbele. Na hili kanisa mimi nimelijenga msingi huo. Sina porojo zingine. Ndio Mungu alichoniagiza hicho. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu aliwahi kunifundisha, kunifunulia siku za nyuma vitu vingi sana. Siku moja Mungu alinichukua katika roho fulani, nikaingia mahali fulani, kanisa kubwa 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 hilo. Matukio mawili alinionyesha siku moja, mwanzo mwanzo kabisa wa wito wangu wa huduma hii, na akanielekeza kwamba nihakikishe kanisa lilolichunga linatembea katika uhai. Lile kanisa lilolienda, watu walikuwa wanachangamka vizuri kabisa, wanaimba, lakini viti hivyo ulivyokaa hivyo ni majeneza. Yaani wanacheza vizuri, lakini anapokaa hivyo anakalia nini? Jeneza. Nikajiuliza, Mungu nini hiki? Akaniambia wote hawa hizi ni maiti zinazoabudu, mimi simo ndani yao. Ndio maana siku zote nazungumza habari za ujazo wa Roho Mtakatifu. Usiingie tu kuabudu, uwe na uhai ndani. Hiyo ndio alama ya kwamba wewe ni wa Bwana. Uwe Wanaimba, wanacheza, wakiinuka wamekalia majeneza. Wanacheza vizuri tu. Baba wanaimba, viti vyao ni majeneza. Nikawa najiuliza nini? Akasema hao ni maiti zinazoimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingine tena nikaingizwa kwenye kanisa kubwa sana, kubwa, watu ni wengi pia, wamekaa kwenye viti hivi, wamekaa kwenye viti vingi. Akawa ananiambia, nataka nikuonyeshe watu wangu hapa, watu wangu hapa, nataka nikuonyeshe watu walio wangu hapa. Sitaki nikukatishe tamaa, kuna kazi ya kufanya. Haleluya! Alikuwa akinyoosha mkono hivi, watu wanaanguka. Yaani kwenye ile floor ile, floor ile unakuta amebaki mmoja pale, mmoja asema wale wasimama wale ndio watu wangu wale. Wale wengine wote mfanye, yaani kama upepo uliwaangalia hivi. Nguvu ya nini? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kanisa la Mungu lina watu wengi wako kanisani lakini hawana uhai. Wanahubiriwa magari, wanahubiriwa mafanikio. Leo nipo hapa mchungaji wako pamoja na mambo mengine na kusaidia ili utembee na uhai wa Mungu, utembee na uhai wa rohoni. Sema amina. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ndio msingi wa kunyakuliwa kwako, ndio msingi wa kumuona Bwana, ndio msingi wa kupokea mambo kwa Bwana. Lazima uwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na siku moja tena nimalize ushuhuda wangu. Asante mimi Bwana. Siku moja nilitoka kwenye maombi nikalala, nikaona tuko kwenye mkutano mkubwa sana, ni mkubwa, yaani mkutano mkubwa wa Tanzania nzima, dini zote, maaskofu wote unaowajua, tulikuwa tumekaa kwenye uwanja mmoja. Uwanja ule nakumbuka ulikuwa na vinyasi vidogo vidogo hivi, tumekaa pamoja. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja, au madini zote tunazijua, tulikuwa tumekaa pamoja hivi. Bwana asifiwe sana. Na nilikuwa naona kama screen hivi, hata wale ambao macho hayafiki walikuwa wanavuta hivi na waona wote. Lakini mbele hivi kulikuwa kuna watu wangapi? Watatu. Kulikuwa na watu watatu wamekaa mbele pale, wamevaa mavazi fulani hivi kama meupe hivi, wame na mishipi fulani hivi. Na kwambia kitu cha kweli. Sasa walikuwa, nilipoangalia mezani pao, kwenye meza hivi kama pana vyeti vingi, ni vyeti vingi, alafu walikuwa hawacheki na mtu yeyote. Sasa walikuwa kama hatua kama mita kama 25 hivi. Walikuwa wanaita mmoja mmoja, unaitwa nani? Alex James. Unaanza kwenda, kama una dosari yoyote, kuna nguvu ilikuwa inakurudisha, unarudi. Kama mmoja alikuwa amekaa, mwingine anapokea vyeti kwa yule aliyekaa, anampa yule mwingine watatu, ndiye anagawa. Kwa hiyo kama hauna dosari, ulikuwa unavuka ng'ambo ya pili, wanatikisa tu hivi kichwa, ng'ambo ya pili. Lakini kukiwa na dosari, ulikuwa unarudishwa, na kuna nguvu ilikuwa inakuondoa toka kule, dakika sekunde umerudi kule kule, huwezi kupita. Kitu kilichonishangaza mimi, yani kuna watu ambao niliiga maisha yao, nikasema wana raha, nilikata tamaa, moyo uliumia nilipoona wale ambao hakika niliona kama yani natamani niige maisha yao wanarudishwa, nikashangaa. Jamani, amina. Ndipo nikaelewa Mungu wetu sio Mungu wa utani, yupo serious kuliko tunavyofikiri. Maadamu tumeokoka, nataka nikwambie, kaza buti mwanamke, taji ipo, mbingu ipo, simama vizuri na Bwana. Nikaona watu wanarudishwa, watu ambao nilitamani maisha yao kwamba fulani ni wa rohoni, nikasema Mungu wangu, mbona amerudi huyu hivi, na mimi nitapita hapo. Ndipo nikaamka usingizini, likawa ni fundisho kwangu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Unaweza ukafichama kwa kiongozi, unaweza ukaidanganya dini yako, lakini iko siku mfalme wa haki anasema imetupasa kudhihirishwa mbele ya kiti chake cha hukumu, ili Kila mmoja apokee ijara yake ya mambo aliyoyatenda katika mwili. Jamani, amen. Tumeelewana hapo? Tutasoma Isaya 55:1. Isaya 55:1. Isaya 55:1 utasoma. Jambo la nne, nataka tukaone. Jambo la nne, ili ulete ushirika na Roho Mtakatifu, lazima jifunze kunyenyekea. Jifunze unyenyekevu. Sema kwa sauti, unyenyekevu. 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 Nisomee kitabu hiki cha Isaya 66:1-2. Isaya 69 66 66, nisome
Nasoma katika jina la Yesu. Isaya sura ya 66 1 hadi 2.
1 mpaka 2.
Bwana asema hivi: mbingu ni kiti changu cha enzi, na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutoweka, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye muangalia.
Hapo ndipo penye point hapo sasa.
Narudia hicho kipengele. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye muangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu.
Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu, naomba mnisikilize, mnisikilize huko. Hakai kwenye moyo wenye kiburi. Moyo wenye kiburi ni ukuta wa ushirika na nani? Na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anataka watu walionyenyekea, walioshuka, wanaoona wao hawawezi, wanaoona wao hawajui, wanaoona wao hawastahili, bali wanahitaji msaada wa Mungu. Hao ndio Bwana anawahitaji hao. Jamani, Bwana si sana. Lakini ujuaji wetu ndio umemfanya Roho Mtakatifu aondoke viburi vyetu. Jifunze kunyenyekea. Bwana asifiwe. Unajua watu wa zamani wale walikuwa wanapotaka kufanya kuomba hivi haangalii suti. Leo watu wanaangalia hivi nywele hivi, nimesuka kwa za 70,000, nikianguka hapa sisi zitachafuka hapa. Una akili kabisa wewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hivi nywele hivi suti hivyo kwa suti mimi nipite pale hapo eti naweza nikaanguka hivi mimi. Anasimama na moyo wa kiburi tu hivi hayuko hapa. Huwezi kukutana na Mungu wewe. Ukitaka kukutana na Roho Mtakatifu, ukija hapa uwe kama nilimwenda wazimu moja hivi. Wewe si kitu chochote, kwamba mimi si lolote, nimesimama mbele ya mfalme wa falme hapa, lolote litokee tu hapa. Nataka nikwambie moyo wa aina hiyo, kuna nguvu itaingia ndani yako, sio ya kawaida. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina. Si unasimama mtu yani jambo lisilompendeza yeye amekwisha chukia, anataka mambo yaende kwa ratiba zake yeye. Kinachotesa ni kiburi. Huwezi kuwa na bubujiko na moyo huo. Ni watu waliojifunza kwamba mimi Mpulule ni nani hata nipingane na hili, mimi si kitu. Hayo ndio makao ya Roho Mtakatifu. Anakaa na waliopondeka, anakaa na wanyenyekevu, anakaa na waliojidharau, ndiye anawainua. Haleluya! Ukitaka uwe makao ya Roho wa Bwana, jifunze kunyenyekea. Mwambie Bwana, nipo hapa, mimi siwezi, na kuhitaji wewe Bwana. Kiburi ndio kinachotesa watu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine hata kama ana shida hawezi kushirikisha watu wamuombee. Ile yaani kiburi ni kwamba nimeomba mwenyewe. Hayuko salama huyu, nyifuatilieni kama wanakuwa salama watu kama hivi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaona hata kusema jamani nashukuru kwa maombi yenu ni kama yeye hawezi kuomba hivyo. Hautakuwa salama. Watu ambao hakika wametembea na ushirika na Roho Mtakatifu ni watu ambao mioyo yao ni watu ambao hakika ni kama wapo kama hawapo. Ni watu wanaowategemea wengine, ni watu wanaotegemea msaada wa Bwana, ni watu ambao wao wenyewe wanaona hawana utoshelevu, bali wanahitaji utoshelevu wa Bwana. Hello. Mbona mnanikodolea macho? Mmechukia ninachokisema? Pigia Yesu makofi. Mwambie jirani yako jifunze kunyenyekea. Mwambie jifunze kunyenyekea. Utakuwa makao ya Mungu. Utakuwa makao ya Roho wa Bwana. Jifunze kushuka, usijihesabie haki.
Usione wewe umeokoka kuliko wengine, hautabaki salama. Roho Bwana anakuacha, anawaacha wenye kiburi. Na ndio maana anasema kitabu cha Petro wa kwanza 5 ile, anasema kwa maana Bwana huwapinga wenye kiburi, bali anawapa neema wanyenyekevu, neema ya kushiriki naye, neema ya kutembea kwenye uwepo wake wale walionyenyekea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii. Tupungiane tena namna hii. Nina furaha kwa sababu leo unajaa Roho Mtakatifu. Sema amina. Sema amina. Unyenyekevu. Unyenyekevu. Ni somo la kwanza. Kwa watu wanasema kwamba tupite hapa tuombe. Mtu anaanza kujihoja, anajiangalia kwanza. Na mafuta ya gharama mume wangu alininunulia hapo mavumbi pale, mimi niende pale mimi. Pesa zenu. Na anategemea abubujike rohoni huyu kweli kwa moyo huo. Kweli. Bwana asifiwe. Jifunze kuwa mnyenyekevu. Shuka. Ni kweli umesoma tunajua. Ni kweli una hela tunajua. Ni kweli umeokoka miaka mingi tunajua. Ni kweli una cheo tunajua. Lakini hivyo ukitaka uwe makao ya Bwana, sio vya kuambatana navyo. Achana navyo hivyo. Wewe ona ni wa kawaida. Kwa sababu kuna wengine hata akiwa na cheo hawezi kukaa na watu wenye daraja tofauti na yeye, kwamba mimi na cheo hiki nitakaje na watu wa kawaida. Sikiliza nikwambie, watu waliofanikiwa wakiwa na ushirika na Mungu ni watu ambao kwanza mpaka uambiwe kwamba ana sifa fulani, lakini huwezi kujua kwa sababu ni watu waliojipuuza, watu waliojichanganya na watu wa kawaida. Huo ndio unyenyekevu unaosema, sawa? Unaelewa? Ukitaka kutengeneza ushirika na Roho Mtakatifu, muombe Mungu aondoe kiburi ndani yako. Muombe Mungu niondolee mimi, nimwambie Mungu kimya kimya, mimi nina kiburi, naomba unisaidie, nifinyange Bwana. Mungu atakusaidia. Niliwaambia mimi nilikuwa na kiburi. Sisi nasema kama nyingi hapa. Nilikuwa na nini? Mwambie mwenzani yako mchungaji zamani alikuwa na kiburi. Unaelewa? Nilikuwa na shida ya kutokusamehe kwa sababu chanzo cha mtu kutokusamehe dhambi, tatizo kubwa. Watu wote wanaoteseka na kutokusamehe wana kiburi ndani. Kuna mtu tayari ameshajijua hapa nina kiburi. Wana nini? Wana kiburi. Yoyote ambaye ana shida ya kuachilia ana kiburi. Sasa unaweza kuuliza pasta, kuna uhusiano gani kati ya kiburi na kutokusamehe? Sikiliza. Mtu anafika hatua anasema, yaani mimi Mama Gordon, mimi ndo wakunifanyia hivyo, mimi kweli mimi ndo wakufanyia hivyo mimi. We nani? Kwa nini hivyo? Kwa sababu yule mtu ameinua nafsi yake, ameipandisha nafsi yake kuliko. Kwa hiyo yanapotokea mazingira yanakuwa kinyume na mtazamo wake, ndipo anapata majeraha. Sema amina. Kwa hiyo watu wote wenye shida kutokusamehe huwa hawajaponaga, kwa ana kiburi ndani. Kwa hiyo anatamani ya kwamba kwa nini amenifanyia hivyo mimi, hivi mimi wakufanyia hivyo mimi. Sikiliza, Yesu alitemewa mate na alinyamaza. Wewe ni nani? Ukitaka uwe salama na majitu yalinyenyekea, yaani niliweza nikasikia umelifanyia mabaya, nikijiangalia nikasema mimi Bwana atosha, maana mli hajaniondolea Yesu wangu, tuna nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hawana shida kuwaweka watu moyoni. Hawana shida kuweka watu moyoni. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumeelewana hapo kunyenyekevu eh? Jifunze kunyenyekea. Roho Mtakatifu atatembea na wewe kwa kiwango kikubwa sana. Jifunze kushuka, mtu wa Mungu. Acha sifa ulizo nazo hizo, hadhi ulio nayo, mazingira ulio nayo, ya kisiwe kitu cha kufungamana nacho sana. Wewe ona ni wa kawaida tu. Sema amina. Utaanza kutembea na Roho Mtakatifu kwa kiwango kikubwa sana. Maana hakai kwenye moyo wenye kiburi, anakaa kwa watu waliopondeka, watu ambao wako tayari kusikiliza maneno ya Bwana, watu ambao wengine hata kuwahi kanisani anasema kwani kuna nini? Yaani mimi wa kuamrishwa hivyo mimi? Kiburi. Unaambia watoto na shemasi, njoo kaa kiti cha mbele. Yaani unaona kwamba kwanza unaanza kuniambia mimi. Wewe uko salama wewe? Na unategemea leo upokee Roho Mtakatifu kweli? Moyo huo upone leo hapa. Moyo huo uondoe leo. Ukitaka Roho wa Bwana ingie ndani yako, hebu jifunze kushuka. Wakikwambia njoo kaa mbele, kimbia mbele haraka haraka, kwamba sio yeye bali ni Bwana ameniambia nikae hapa. Hebu mpe Yesu makofi mengi na vigelegele vingi. Pigie Yesu makofi mengi. Piga makofi na vigelegele vingi tena kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Ya mwisho ni sifa na shukrani. Sifa na shukrani. Ndio nimemaliza hiyo. Sifa na nini? Unajua Mungu hawezi kujishukuru mwenyewe. Naelewa?
Tunapokuwa na shukrani kwake, tunatengeneza ushirika na Mungu. Tunapomsifia Bwana, Roho Mtakatifu huwa anashuka. Moyo wenye kumsifia Mungu huwa unatengeneza divine connection. Moyo wenye shukrani mbele za Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Katika vitu Mungu anavyopenda ni watu wanaposhukuru. Sawa? Yaani shukrani ni rafiki wa Yesu. Unaelewa? Ndio maana hata hapo tuna ushuhuda, tunamshukuru Mungu. Shukrani. Na ndio maana siku moja Yesu alikutana na wakoma. Wakoma walikuwa 10. Wakasema turehemu mwana wa Daudi. Akasema mnaamini? Wakasema ndio. Akasema kwa kadri ya imani yenu mpokee. Biblia imesema walipokuwa njiani wanaondoka wakatakaswa wote. Mmoja akasema jamani, hili jambo sio la kunyamaza, wacha nirudi kwa mwenyewe aliyelitenda hili ni Mungu wangu. Anajiangalia nyama imerudi ya kawaida, anajiangalia anatembea, hana popote ambapo pana mabaka mabaka, ametakaswa. Akasema wacha nirudi kwa Yesu. Akarudi kwa Yesu kwamba Bwana asante na shukuru, nilikuwa na maukoma, Bwana amenitakasa na kushukuru Bwana. Yesu akashangaa kwamba Bwana, kwani hawajatakaswa wote 10, kenda wa wapi? 9 wale wako wapi? Mbona amerudi wewe? Tulitarajia waje warudi. Moyo wa shukrani unaleta fellowship na Mungu. Unaelewa ndugu zangu? Anapenda sana Mungu kwa sababu yeye hawezi kujishukuru mwenyewe. Anataka mwenye mwili amadhimishe kwa shukrani, ndio furaha ya Mungu. Ndio maana anasema kitabu cha Zaburi anasema atoae dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza. Shukrani. Bali pengine Yesu anamwambia watu, anamwambia yule mtu aliyekutana kule kwenye nchi ya Wagerasi, akasema rudi tu, nenda kajionyeshe kwa kuhani, kajionyeshe matendo ambayo Bwana ameyafanya, ukatoe sadaka. Moyo wa shukrani. Jifunze siku zote Mungu anapotenda mambo fulani kumwadhimisha ndani ya moyo wako. Nataka nikwambie utaanza kuona Mungu anakusogelea kwa kiwango kikubwa sana. Unanielewa? Utaanza kuona unaanza kuwa na ushirikiano sana na Roho Mtakatifu. Kila anapolifanya jambo fulani unakuwa na kelele kusema Mungu asante na kushukuru. Mungu anafurahi watu wa aina hiyo. Unanielewa? Anafurahia. Kwa hiyo fellowship ya mtu na Mungu ni ule moyo wa sifa na shukrani. Unamwimbia Bwana nyimbo kwamba Bwana asante, maana Mungu anaketi katika sifa. Unapomsifia tena sio kwa mazoea, unasifu kumaanisha. Akina Paulo na Sila, kilichoshusha nguvu ya Bwana pale ilikuwa ni sifa. Wakawa wanamsifu Bwana, wafungwa wengine wanasikiliza, watu wanavuja damu, alafu wamefungwa na mikatale mikononi kote, lakini wale jamaa wakawa wanamwimbia Bwana, wanasifu. Na kwa kuwa Mungu anapenda kusifiwa, akasema na mbingu zikasema kuna mahali kama kunaona kuna manukato hapa, kuna mahali kama kuna watu wanatutangaza sisi hapa. Walipopita hivi wakaliona gereza, kuna watumishi wa Bwana wamefungwa pale, wakashusha nguvu ya Bwana, lile gereza lote likaanza kutikisika, vifungo vyote vinaachia. Yule mfungwa anatetemeka, lakini kitu gani kikubwa ni nini? Sifa. Moyo wa shukrani na kumsifu Mungu. Ndio maana hata Paulo anasema tushukuru kwa kila nini? Maana hayo ni mapenzi ya nani? Naomba usimame. Sasa niombe, simama, watapita watoto hapo, toeni viti, sitaki kuona kiti hapo. Simama